أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz. Tunaendelea na mlango wetu au kitabu al-Ghusl, ghusl al-mayyit, kumkosha maiti. Ukurasa wa kitabu chetu kwa leo tunaanzia ukurasa 154. Kitabu Mawsuu Ahkam al-Janaiz limuallif Abi Ammar Mahmud al-Misri. Anasema, hal yunadhafu ma tahta adfar almayit wa ma fi udhunihi min adha? Je, husafishwa chini ya kucha za maiti? Maiti bila shaka amefariki, kucha nazo. Sasa je, kilichokuwa chini ya kucha kisafishwe? Wa ma fi udhunihi min adha, na uchafu ulio katika masikio yake pia usafishwe. Sawa sawa, uchafu uko nje ya masikio au ndani ya tundu za masikio, vipi asafishwe maiti uchafu uliojificha ficha katika maeneo nyeti kama hayo, chini ya kucha, kwenye masikio? Aljawabu, qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema Imam Shafi'i, wayutba'u ma baina adhfarihi bi'udin layyin yukhallalu ma tahta adhafir almayti min wasakhin wa fi dhahiri udhunayhi wa simakhihi. Imam Shafi anasema ndani ya kitabu chake Al-Umm, juzi ya kwanza ukurasa 406, anasema hufuatishwa baina ya zile kucha za yule maiti biudin, kwa kijiti laini ambacho ni kilaini, si kigumu, kijiti laini. Yukhallilu, mwoshaji maiti atakuwa akisafisha safisha, kwa maana akipekechua pekechua, ma baina adfari almaiti, ma tahta adfari almaiti, kilichokuwa chini ya kucha za maiti, min wasakhin, katika uchafu, wa fi dhahiri udhunaihi, na nje ya mashikio yake mawili, wasimakhihi, na ndani ya mashikio, nje na ndani, atafanya hivyo. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imamu Ibn Qudama Allah mrehemu, wayatatabbau ma tahta adhafirihi hatta yunaqiyahu, atajaribu kufuatiliza, kufuata kile ambacho kipo chini ya kucha zake, kwa maana ya kukisafisha, hatta yunaqiyahu, mpaka akisafishe kiwe safi. Wayatatabbau ma tahta adfarihi, atajaribu kufuatisha taratibu kidogo kidogo, Kilichokuwa chini ya kucha zake maiti, hata yunaqiyahu, mpaka amsafishe awe safi. Kwa hivyo jawabu limejibiwa na Sheikh amenukuu moja katika kauli za maulama wakubwa mujtahidi katika fil Islam akiwemo Shafi na miongoni mwa wanazuoni wengine matabi wakubwa Ibn Qudama, anasema asafishwe, kinachoangalia ni maslaha na maiti kwenda safi. Kama ulivyokuwa wewe unasafisha uchafu huo hutaki uwepo, na yeye msafishe aende akiwa safi kabisa. Ikiwa tunaweza kusugua na kukama taratibu tumbo lake ili kama kuna uchafu uko njiani utoke awe safi, vipi tushindwe kusafisha uchafu uliokuwa kwenye kucha chini na kwenye mashikio? Hadha min babi aula, hii ni katika mlango uliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo atasafishwa maiti katika maeneo hayo. Swala jingine, hal yujaffafu jasadul maiti baada al-ghusli, je, hukaushwa mwili wa maiti baada ya kukoshwa? Tumvishe sana moja kwa moja mubashara au tumkaushe maiti kidogo, mwili mkavu hauna maji tena? Amma madha naf'al? Jawabu anasema Sheikh Abu Ammar Mahmud al-Misri, la basa bidhalika, si vibaya kukausha mwili wake baada ya kumkosha, hatta la tabtalla akfanahu, mpaka ile sanda yake asiweze kuirowesha sanda yake maiti. Si vibaya kukaushwa maiti ili ile yale maji yasiweze kurowesha, kuifanya kuwa maji maji na yenye ubichi ile sanda yake, ili isiwe hivyo bas, hata la tubtalla akfanuhu, mpaka ile sanda yake isirowe, isiingie maji, isiingie maji maji. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, thumma idha furigha min ghusl almayit juffifa fi thawbin, kisha patakapomalizwa kukoshwa maiti, juffifa, atakaushwa, fi thawbin, kwenye nguo maalum, fi thawbin, kwenye nguo maalum, nguo nyingine sio kwa ile ambayo imemaliza kumkoshea. Hii itakuwa nguo nyingine, fi thawbin, kwenye nguo nyingine sio kwa ile. Hatta yadhhaba ma alayhi min arrutuba, hatta yadhhaba ma alayhi min arrutubati, mpaka ule ubichibichi ulikuwa kwa maiti utoke. Thumma udrija fi akfanihi, kisha maiti yule ataingizwa kwenye sanda yake. Rejea kitabu Al-Ummu juzu ya kwanza kurasa 406 kadhalika hapo hapo. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, Sheikh ameendelea tena kunukuu maneno ya Ibn Qudama, anasema hatta idha furigha al-ghasilu, idha faragha al-ghasilu min ghasl al-maiti, atapomaliza mwoshaji kumkosha maiti, nashafahu, atamkausha maiti huyo, bithaubin, kwa nguo maalum, nguo nyingine, lialla yabulla akfanahu, ili asije akairowesha sanda yake. Lialla yabulla akfanahu, ili asije akairowesha sanda yake. Al-Mughni juzu ya 3 ukurasa 314. Al-Mughni libn Qudama juzu ya 3 ukurasa 314. Swala, madha nasna'u ma'a mayit kana qabla al-maut yanzif daman kathiran min duburihi wastamarra tanzif ba'da al-maut wal-ghusli. Nini tufanye kwa maiti? Madha nasna'u ma'a al-mayit, tufanye nini na huyu maiti? Kana qabla al-maut yanzifu daman kathiran min duburi, alikuwa kabla ya kufa akitoka damu nyingi sana katika utupu wake wa nyuma. Wastamarra an-nazif, kule kumiminika kwa damu kumeendelea, baada al-mauti wal-ghusl, baada ya kufa na kuoshwa, akawa bado damu inatoka sehemu zake za siri kwenye tupu yake ya nyuma, damu bado inatoka. Madha nafsnao, tufanye nini kwa maiti kama huyo? Kabla ya kufa anatoka damu sehemu yake ya siri. Kwa hivyo amekufa anatoka, tumemkosha lakini bado damu inatoka. Madha nasna ma hadha almait, fanyeni na maiti huyu? Jawabu, yajuzu fi mithli hadhihi alhala, inajuzu kwa mfano wa mazingira kama haya, an yuhsha duburuhu bilqutni liyamna nuzula dami min duburihi. Inajuzu katika mazingira kama haya, an yuhsha duburuhu bilqutni, ile tupu yake ya nyuma kuiziba kwa pamba, liyamna nuzula dami, ili ile pamba izuie kuteremka damu minduburi katika tupu yake ya nyuma. Kwa hivyo shekhe anasema inajuzu Abu Amar kutafuta pamba tukaweka katika sehemu ile. Na hii tufahamu vyema kwamba sio kila maiti tunamweka pamba, ingawa mara nyingi sana maiti yanapokoshwa lazima pamba iwe karibu. Pamba ile inafanya nini? Pamba ile anakuwa anawekewa maiti katika tundu zake zote baada ya kukoshwa, na wakati anapovishwa sanda zinawekwa zile pamba katika tundu zake zote, puani, mashikioni, sehemu za siri kunawekwa pamba, kisha ndo anafunikwa sanda yake moja kwa moja. Hili wanasema wanazuoni si jambo ambalo lipo kisheria kwamba ni sunna, ila kwa dharura, kama maiti yule anamvuja damu mfano huo, hakuna jinsi ili damu ile isitapakai katika maeneo ya sanda ikawa tafurani, basi tunaziba kwa pamba ili kupunguza ile hali, hapo sawa. Lakini kama maiti iko vizuri, havuji damu au maji yatoki, basi hakuna haja ya kuweka pamba, tuweka sanda moja kwa moja tukaenda kumzika basi. Kwa hiyo hapa kama maiti huyu damu yake bado inaendelea kutoka, na si tu damu, hata kama hali nyingine ya majimaji kutoka, tutaweka pamba katika maeneo hayo kuzuia. Maana ingekuwa kama pamba ni sehemu zote, basi ingesema hapana, si sehemu ya tupu ya nyuma tu, kila sehemu ya tundu tuweke pamba. Lakini sasa kwenye tupu yake ya nyuma hayo pawekwe pamba na mfano wake kuzuia damu isiendelee kutoka na mfano wa damu. Qala Ibn Abi Shayba, anasema Ibn Abi Shayba, hadathana Abdullah ibn al-Mubarak an Ibn Jurayh an Ata qala qultu, anasema nimesema, uhshu al-kursufa, mzibeni kwa kuweka pamba, kursufa, pamba mfano. Qala na'am, sawa sawa ndio. Qultu, nikasema li alla yanfajiru minhu shay, ili kisitoke kwa kuchupa kitu kwake yeye. Qala na'am, akasema ndiyo. Rejea kitabu sahih akhrajahu Ibn Abi Shayba juzu ya 3 kurasa 256. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, fi man kharajat minhu najasatu ba'da al-ghusla asabi'a, kwa yule ambaye imetoka najisi baada ya josho la saba ikatoka najisi, huyo afanyejwe? Lakinahu yaghsilu najasa, lakini yeye ataikosha najisi ile, wayahshu makharajaha bilqutni, na ataziba sehemu ile ya tundu yake ambayo imetoka hiyo najisi, ataziba pamba. Waqila, na pakasema yulajjamu bilqutni kama tafalu almustahadha, itazongoleshwa eneo hilo pamba kama vile ambavyo anafanya yule mustahadha, huwa anakuwa anaziba ile sehemu kwa pamba ile istihadha yake, aendelee kufanya ibada. Mustahadha anatakiwa swali kama kawaida. Atafasali vipi? Ye kila nyakati za sala anatakiwa ile sehemu yake ambayo damu inatoka aweke, azibe kwa pamba. Kwa yulajamu bilqutni, huzibwa sehemu hiyo kwa pamba, kama tafalu almustahadha, kama anafanya yule anayetoka na damu ya istihadha. Waman bihi salasul bauli, na yule ambaye anayekuwa na maradhi ya salasul bauli, mkojo au kichocho mfano wake. Salasul bauli, maradhi ya kichocho, damu inatoka, mkojo unatoka toka tu, basi ataziba kwa pamba ili aendelee kufanya ibada. Na maiti kadhalika hivyo hivyo. Fa in lam yumsikuhu dhalika, ikiwa hiyo pamba haikuweza kuzuia, spidi ya kutoka ni kubwa kiasi ambacho imeroa mpaka tena inazidi kutoka, hushia bitini alhurri, basi tutaziba kwa udongo ule wa mfinyazi laini laini ambao unaganda wataka sehemu ile, taziba kwa udongo huo wa mfinyazi. Wa wal khalis sulbi, na unisafi ulikuwa mgumu, alladhi ambao lahu quwwatun, una nguvu, tumsiku almahalla au almahilla, unazuia ile sehemu. Kwa hivyo hata kutumia udongo uliokuwa laini soft mgumu unaweza kukaa pale, basi itakuwa ni babi aula, ili tu kuzuia ile damu au mkojo usiweze kutoka katika maeneo hayo. Swala jingine, hal yujzi'u fi ghusl mayit marra wahida, je, inajuzu kumkosha maiti kwa mara moja tu? Yajuzu dhalika, inajuzu kumkosha mara moja, idha lam yahtaj ila an yughsala marra ukhra, ikiwa hapakuwa na haja ya kumkosha kwa mara nyingine. Kwa ufupi, kumkosha maiti josho moja inajuzu, na hapo ni wajibu, lakini ikiwa hali haikuruhusu basi tutaendelea na josho lingine, lakini josho moja inajuzu kwa 1, 3, 5, 7 na kuendelea. Wakad warada fi hadithi Ummi Atiya, imekuja katika hadithi ya Ummu Atiya fi ghusl ibnati nabii salama, katika kumkosha binti ya Mtume salama, anna nabii salama qala, Mtume wa Allah alisema ighsilnaha witra, mkosheni maiti kwa witri. Wa min almalumi anna almarra alwahida witru, na alikuwa anajulikana mara moja ni witri. Kwa hiyo hapa mahalu shahid inajuzu mara moja, aliposema mkosheni kwa witri, moja ni witri, tatu witri, tano witri. Kwa hiyo mara moja pia inajuzu. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Qudama Allah amrehemu, hadithi hii tunalizungumza ni hadithi muttafaqun alayhi, Bukhari na Imam Muslim. Anasema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, walwajibu fi ghusl mayit, na jambo la wajibu katika kumkosha maiti mara wahida, mara moja tu, lianahu ghuslu wajibu, ni josho la wajibu hilo, min ghairi najasati asabatu, pasina kuwepo najisi ambayo imemwingia. Fakana marra wahida, itakuwa ni mara moja. Ka ghusl janabati wal haidhi, kama kukoga janaba na haidhi, mara moja tunatosha, ni wajibu mara moja. Kwa kufanya mara tatu unaongeza sunna. Wa yustahabu an yughassala thalatha, na ni sunna kumkosha mara tatu. Kullu ghuslatin bilma'i wa sidrin, kila josho moja kwa maji na sabuni au kunazi. Ala ma wasafna, kama tulivyoeleza huko nyuma. Rejea kitabu cha Al-Mughni juzu ya 3 304. Waqala Al-Kisai rahimahullahu ta'ala, anasema Imam Al-Kisai katika matabi hawa, Allah mrehemu, walwajibu huwa al-ghuslu marra wahida, jambo la wajibu ni kumkosha mara moja. Watikraru sunna, na kurejea rejea itakuwa ni sunna. Walaysa biwajibin hatta law iktafa bi ghuslatin wahida, na si wajibu hata kama atatosheka kwa josho moja. Au khamsatin wahida fi ma'in jarin jaza, au ghamsa, kumzamisha, wahida, mzamisho mmoja, fi ma'in jarin, katika maji yanayotembea, jaza, itajuzu. Kuna maji bwawa, basi nyie mkamzamisha mle mara moja, mkamsuguasuga mkamtoa, basi inajuzu. Shakosho huyo, inajuzu hiyo. Kitabu Badai Usani Sonai juzu ya kwanza ukurasa wa 300. Hal tuqallamu adhafir almayit au yu'khadh min sha'ri anatihi, je, hutolewa kucha za maiti au kuchukuliwa, kwa maana kuondoshwa nywele kwenye kinena chake? Tumeona hali tete kwa kucha za huyu maiti, amekufa makucha yake makubwa sana kwa kukata hapo awali, na pia amekufa nywele zake zimekuwa nyingi sana katika sehemu zake za siri, private sector, nywele nyingi sana. Je, tunaweza kukata kucha Tunaweza kuondosha nywele zake katika sehemu hizo private sector. Sambamba na hili, hata yule ambaye ima mwanamke au mwanamme, watu ambao wana kawaida ya maisha yao kuendesha kwa nywele zao kuweka ziada ya nywele, tunasema rasta, kaunganisha nywele nyingi nazo kichwani, kafa na manywele yale, tufanyeje? Sambamba na hilo, mwanamke kadhalika au mwanamme. Anasema lilulamai qaulani, wanawazuoni kwa swala hili wana kauli mbili. Kukatwa kucha maiti na kuondosha nywele zake katika sehemu zake za siri, kuna kauli mbili. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, yufalu ma kana fitra fil haya, patafanywa kwa kile ambacho ilikuwa ni maumbile katika uhai. Kama ilikuwa maumbile katika uhai kukata zake kucha na kuondoa nywele katika sehemu zake za siri, basi na yeye ataondosha nywele hizo. Wali annahu tandhifu, kwa sababu kufanya hivyo ni kusafisha. Fayushra'u fi haqqihi liizalati alwasakhi, inakuwa ni sheria kwa haki yake kuondosha uchafu. Wabihi qala Shafi'i fil Jadidi, kauli hiyo pia amesema Shafi'i katika kauli yake Jadidi, amesema hivyo, asafishwe, kwani ni usafi huo, ina maana nywele yakatwe, kucha andolewe. Waqad yustadallu lahu bihadithi Abi Huraira fi qissati maqtal Khubayb rahimahullahu ta'ala radhiyallahu ta'ala anhu, wa fihi, naweza huenda pakajengewa hoja kwayo kwa kauli hiyo, bihadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira kuhusiana kisa cha yule cha kuuliwa kwa Khubayb, Allah muiradhi sababu, wa fihi, ndani yake, falabitha Khubayb indahum asira, akakaa Khubayb kwa wao hao makufari akiwa ni teka, hata ajma'u qatlahu, mpaka wale maadui wakakubaliana kumuua huyo Khubayb. Fastaara min ba'dhi banati al-Harith Musa yastahidu biha fa'aratuhu, huyu bwana akaomba msaada, akaazima kwa baadhi ya mabanati wa Harith Musa kiwembe, yastahidu biha, ili anyoe kwa kiwembe hicho. Faaratuhu, banati yao akamwazima. Fakanahu istahadda alinyoa istidadan lilmauti, kwa sababu ya kujiandaa na mauti, kwamba washakubaliana kwamba muue. Kwa yeye akawazima kiwembe kwa watu karibu pale, akampa kana kwamba alifanya vile kunyoa nywele kama kujiandaa na mauti. Idh wa baina qaumin min almushrikina, akawa baina jamii washirikina, lan yafalu ma'ahu dhalika baada mauti, wakishamuua hawatomfanya hivyo, hawatomkata kucha, hawatomrusha nywele zake. Kwa hiyo akaona hata yeye mwenyewe ajifanya hivyo, akishakufa basi. Wa an Abi Qilaba anna Sa'dan ghasala mayitan, Qilaba anasema Sa'd alimkosha maiti, fadaa bi Musa fahalaqahu, akaomba kiwembe akamnyoa. Rijalu thiqat, rawahu Ibn Abi Shayba juzu ya 3 247, wa rijalu thiqat laysa fihi illa ma yukhsha min irsali Abi Qilaba, hiyo ndio inayohofiwa. Wasaha nahwu an Bakri ibn Abdullah al-Muzani, na imesihi mfano kama huo kwa Bakr, kwa huyu Bakri ibn Abdullah al-Muzani. Hiyo ni kauli ya kwanza kwamba anyolewe, na ushahidi umetoa huo kwa kiasi hicho. Athani, kauli ya pili, annahu yukrahu, ni karaha, unaweza kufanya kile kinachukiza. Lianahu qatu juz minhu, anasema hiyo ni kama kukata sehemu kwa maiti, yani hiyo kutoa kucha, kama unamkata viungo ile maiti. Kwa madhali amekufa na kucha zake, basi mwache nazo, amekufa basi mwache nazo. Kama unakata sehemu katika maiti na kumkata maiti haifai.
Fahuwa kal khitani, hiyo kama vile kumtahiri. Kwa hiyo kutoa nywele zake kwenye sehemu za siri kama vile unamfanyia khitani, mtahiri maiti. Kwa hiyo inachukiza. Wabihi qala al-Muzani min ash-Shafi'iyya wa an Ibn Sirina, akasema Muzani kutoka kwa Shafi'ia katika madhehebu ya Mshafi, wa an Ibn Sirina, na maana ka kauli qadim jadidi anasema nayo. Wa an Ibn Sirina annahu kana yujibuhu, kwa Ibn Sirina sasa yeye ilikuwa ikimpendeza, idha thaqula almaridhu, anapokuwa mgonjwa ana maradhi mazito, yani kwa maana maradhi yenye yani maradhi ya kifo, yani maradhi ambayo tunasema ni yuko tabani, ipo katika kipindi kizito. Idha thaqula almarid, mgonjwa anapozidiwa katika maradhi yake, anyukhadha min sharibihi, basi kwake iko anampendeza, anaanza kumnyoa zile ndevu zake, sharubu zake, wa adfari na kucha zake, wa anati na sehemu zake za siri. Fa in halaka lam yukhadh minhu shay, ikiwa takufa basi hapatolewi chochote. Kwa kana kwamba ukichukua maneno yale ya Khubayb kwamba alifanya vile, wakakisia kwamba anahisi kwamba akifa hawa makafiri tutafanya. Huyu anasema kwamba hapana, mgonjwa tunapona na hali ngumu, maradhi yamekuwa ni hatari, kwa hivyo tutaanza kumsafisha mapema kabla hajafa. Yani manake mgonjwa akiwa katika hali maututi, akiwa katika hali ya maututi, tunasema Kiswahili hali ya maututi, thaqula almaridh, mgonjwa ni mgonjwa maututi, basi tutaanza kutoa hizo nywele zake kuanzia makucha na sharubu hizo na sehemu za siri. Akimalizika akafariki kabla hajamtoa, basi namwacha nazo. Hiyo anasema namba 3, isnadu sahih, rawahu Ibn Abi Shayba, juzu ya 3 ukurasa wa 246. Qult, anasema mwandishi wa kitabu chetu Abu Ammar Mahmud al-Misri, nami nasema al-adhharu, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi, iliyokuwa dhahiri zaidi, annahu, ya kwamba idha ru'a min al-mayyit, ikionekana kwa yule maiti, sha'run fahishun, nywele ambazo ni fahish, chafu chafu kwa maiti yule, nywele yake timtim varuvaru chafu, mimma yusannu izalatuhu, katika zile nywele ambazo ni sunna kuziondosha, fala mania min akhdhi, hakuna kizuizi kuondosha nywele hizo. Falmaraddu fi hadha, na marejeo kwa hili, ila maslahati almayiti, ni kwenye maslaha ya ule maiti. Hali imekuwa tete, hali yake ukitazama manywele yalivyo kichwani, sehemu zake za siri, fujo tupu, yani vurugu, hali uchafu mwingi sana. Kwa hiyo tunaondosha. Anasema na maslaha makubwa ni kwa yule maiti mwenyewe. Wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Sahihu Fiqh Sunna, kitabu cha Sahihi Fiqh Sunna, juzu ya kwanza ukurasa 626, rejea maneno hayo utayakuta. Kwa hiyo ametoa kauli mbili. Kauli ya kwanza, patafanywa hivyo, atolewe kucha hizo na nywele zake hizo kama ilivyokuwa katika fitra ya kimaumbile, na akatoa istishhadi kwa hadithi hiyo ya Khubayb ambayo yahtamil, mumkin kwamba kweli alihofia kwamba hawa jamaa hawatomnyoa atakapokufa, au inahtamil kwamba anyolewe kabla ya kufa, kama walivyochukua watu wa pili walisema inachukiza, wakasema ile ni vyema anyolewe kabla shakufa basi. Lakini shekhe akasema kauli yenye nguvu, basi atolewe anyolewe, na hasa inapoonekana makucha yale ni hatari, yamekaa katika hali mbaya ya kuchafu, lakini wakati huo nywele ziko katika varuvaru, nywele yamekaa vibaya, uchafu, hata kukosheka na kwa tabu, basi yanyolewe na kucha zitolewe. Maslaha makubwa ni kwa yule maiti aende akiwa katika hali nzuri zaidi. Anasema wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi.
Swala jingine, ma yukhadh min sha'ri almayit au dhufrihi au ma yaskut min dhalika madha nasnau bihi. Haya, zile nywele ambazo tunazikata kwa ule maiti wakati amekufa, au kucha tunazotoa, au chochote ambacho kinaanguka kwa yule maiti, tukifanyaje? Hal narmia ila alqamama, tutupe kwenye debe ya jani, kwenye chafu tutupe huko kama tunavyofanya, au tuzifikie kivyake, au tufukie pamoja na maiti mwenyewe, tufanyaje? Swala hilo, makucha tunayotoa na baadhi ya nywele kwa maiti yule, hal narmi alqamama, tutupe kwenye taka dustbin, au tukafukie peke yake, au tuzike na maiti pamoja? Qala, anasema jawabu, qala adadun min ahli alilmi, wamesema kundi kubwa miongoni mwa wanachuoni, innaha tuj'alu ma'ahu, hizo kucha, hizo nywele na chochote ambacho kitadondoka kwa maiti. For example, maiti kabla ya kufa amefanyiwa operation ya kukatwa mguu au mkono, afu muda ule ule akuchukua akafariki, basi hicho kikono chake au mguu wake maiti utaambatishwa na yeye mwenyewe kwenye sanda yake pamoja. Watudfan mahu, atazikwa nayo. Wa fi hadha jumlatu athari an salafi inda ibn Abi Shayba, na hii ni miongoni mwa jumla ya athari, maelezo tuliyopata kutoka na wema waliotangulia. Inda ibn Abi Shayba, kwa huyu Ibn Shayba juzu ya 3 kurasa 247. Hoja imejengwa katika maeneo na mazingira kama hayo. Ndugu zangu katika imani, inshallah taala leo tufike hapo darasa yetu ya masuala kama janaizi jeneza. Tuendelea tena darasa hii katika wiki inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.